Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? We makubwa. Kabi wajesus ameweza kufunguka wazi hadharani kuwa ameweza kulala na kushiriki tendo la ndoa na cousins wake, na wala sio cousin mmoja au wawili tu, na pia suala la kuwapatia ujauzito. Wa ustake jua. Ungana nami hadi mwisho nikupe uhondo wote, na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Basi mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo makubwa makubwa ajabu. Kabi wajesus aliweza kwenda hadharani kwenye church service moja na kukiri au kuweka wazi kuwa ni kweli alilala na kushiriki tendo la ndoa na cousins wake na kuweza kumpatia mmoja ujauzito. Aliweka wazi kuwa jambo hili lilikuwa jambo la kawaida tena sana upande wa familia yake. Aliweza kuweka wazi kuwa yeye sio wa kwanza upande wa familia yake kuweza kushiriki tendo hili, na macousins wengi wameweza kutiana ujauzito na kulea watoto pamoja. Ah, maajabu! Basi Kabi amejulikana na controversies mkadha wa kadha, ila hili liliweza kuwashangaza mashabiki na Wakenya kwa jumla, manake we ni jambo moja kuweza kulala na kazini yako na kumpea ujauzito, ila ni jambo jingine kuweza kwenda pale hadharani kwenye church service na kukiri na kuweka wazi kuwa lilikuwa jambo la kawaida. We, basi Kabi aliweza kutumia maneno haya: "Most of you here know what happened last year, and there was an incident of a cousin of mine coming out, and she was saying we slept together and had a child. Before I got born again, this was not an issue, and she was not the first one. I have slept with so many others. What are you talking about? Mwenye alipata mimba huyo tu ndo mnajua. Otherwise, praise the Lord." Wa! Yani alituambia kuwa huyo aliyekuja akidai kuwa ana ujauzito na pia kukiri kuwa Kabi alikuwa ametenga mtoto wake na hakuwa anawasaidia ana malezi ya mtoto huyo, huyo ndo tunayefahamu tu, na anasema mambo haya kwa kejeli, manake haya ni gani? Ati what are you talking about? Mwenye alipata mimba huyo tu ndio mnamjua. Basi mashabiki waliweza kusema kitambo kuwa Kabi hafai kuwa anajihusisha na jina wajesus, yani hafai kuwa anajiita Kabi wajesus, manake mambo anayofanya huku hadharani, mtandaoni, in the name of a content creator ni mengi jamani. Basi mpenzi mtazamaji, najua una jambo linalokuwasha kutueleza, basi fika kwenye upande wa comment section tuweze kusemezana na utueleze maoni yako kuhusu swala hili. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kuipa video hii like na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.